Wako wa karibu
Mhm.
wakakukimbia.
Mhm. Ni kweli.
Kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Unakumbuka wakati Mariamu amepata ujauzito.
Mhm. Ndio.
Mariamu alipopata ule ujauzito bwana.
Ndio.
Unajua kumwambia mtu eti mtoto wangu ananiambia mama na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa anamsikiliza mchana na ubiri, akasema kuna mshirika wake mmoja alipata ujauzito.
Mhm. Mhm.
Akamuuliza, vipi hiyo mimba ni ya nani?
Mhm.
Baba, baba, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu.
Mhm.
Baba, baba, kwa nini uamini? Mbona hata Mariamu alipata? Akaambia usinichezee wewe.
Mhm. Ndio.
Sasa Mariamu alipopata ule ujauzito ambao kiukweli hata mwenyewe nahisi alishangaa.
Ndio.
Kila mtu aliyekuwa anamuona lazima, kwa sababu inawezekana harusi yao ilikuwa ni tayari. Send off labda ilikuwa imeshafanyika, michango, vikao vya harusi, unakutana mwenyekiti wa kamati, tumbo hilo.
Ni kabisa. Mhm. Mm. Mhm.
Mariamu, kulikoni?
Ndio.
Eti Roho Mtakatifu. Ndio maana vitu vya Mungu bwana havichunguziki. Na ndio maana lazima tuone Christmas kiroho zaidi ya kimwili.
Havichunguziki kiroho zaidi.
Sasa Mariamu ni kama vile hakawa na rafiki, hana mtu wa kuongea naye, hana mtu wa kushare naye, kama vile ambavyo unaweza ukawa na maono yako na mawazo yako mazuri na vitu vyako unavipitia, lakini huna mtu wa kumwelezea kile ambacho unakipitia.
Mhm. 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 Mm. Ndio. Ndio. Huna mtu wa kumwelezea kabisa
Kwa Mariamu ikabidi akimbilie kwa nani? Kwa Elizabeti.
kwa Elizabeti.
Na Mungu alijua kwamba Mariamu atapata mimba na atapata stress.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Akamwandaa Elizabeti mapema.
Ndio.
Elizabeti alikuwa tayari ni kikongwe, akampa ujauzito ili Mariamu apate mahali pa kwenda kuona ushuhuda.
Mhm. Kabisa. Ndio.
Ndio maana malaika alipokuja akamwambia, na ndugu yako Elizabeti amepata pia ujauzito na amembeba mtoto ambaye pia atakuwa ameletwa kwa kusudi la nani?
Mhm. Elizabeti. Kabisa. Amembeba mtoto
La Mungu, ambaye ni Yohana.
na Mungu. Yes.
Kwa Mariamu alipoona hivyo akakimbilia kwa mwenzake mwenye ujauzito kama wa kwake, endapo wa Elizabeti haukuwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ulikuwa ni wa mume wake.
Mhm. Mhm. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akasema alipofika tu pale, wow, Elizabeti akasikia katoto kameruka tumboni mwake, akamtia moyo Mariamu, akamkumbatia Mariamu.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Mariamu akasikia faraja, akajisikia vizuri.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo unapopitia nyakati za maisha ambazo ni ngumu, lazima ujue kwamba Mungu lazima akutengenezee watu ambao wanaweza wakakutia moyo, ambao wanaweza kuambia usiogope, usifadhaike, songa mbele.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimwelekeza Mariamu kwa Elizabeti, na Elizabeti alimtia Mariamu moyo wakati wa dhoruba.
Mhm. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wakati wa nini? Wa dhoruba.
Wazuruba. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba Yesu hakuzaliwa kwa namna nyepesi.
Mm. Mhm. Kabisa.
Yesu hakuzaliwa kwa namna nyepesi.
Kabisa.
Yesu hakuzaliwa kwa namna nyepesi.
Ndio.
Mariamu, ukisoma kile kitabu cha Luka, nadhani tuende pale kidogo, nifungulie hapo mara moja wakati tunaendelea. Luka 1 mstari ule wa mstari kuanzia pale chini tusome kidogo alafu tutaelewa hapo. Kuanzia pale Luka 1, nataka tuelezee kidogo hapo. Umeshafungua Luka 1 eh? Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani hadi Ryan. Ukisoma kitabu cha Luka 1 pale
Ndio.
kuanzia mstari wa 20 na ngapi pale? Mstari wa 26 anasema mwezi wa sita. Sasa sio mwezi wa sita huu wa kwetu.
Mhm.
Unajua Biblia hii miezi imetofautiana kule Misri, kule nani, kule Israeli na huku kwetu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna kalenda zao, kalenda tofauti.
Ndio. Ndio.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Alitumwa na nani?
Alitumwa nani? Alitumwa na Mungu.
Naam.
Kwenda mpaka Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kabisa. Yes. Kwa mwanamwali bikira. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Akaingia nyumbani kwa akasema, salamu uliyekuwa na neema, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Mm. Mhm. Uliyekuwa na neema. Yes. Bwana yu pamoja nawe.
Hebu ona vile alivyomtia moyo.
Bwana yu pamoja nawe.
Na sisi leo tunakuambia kwa kuwa unaisherehekea hii sikukuu kiroho, Bwana yuko pamoja nawe.
Mhm. Ndio. Bwana yuko pamoja na wewe.
Kuna kitu kinatumwa kwako.
Kabisa.
Kuna salamu inatumwa kwako.
Kabisa.
Inawezekana ni salamu ya kuondoa ugonjwa.
Mm.
Inawezekana ni salamu ya kuondoa kwenye umaskini.
Ndio.
Inawezekana ni salamu ya kuondoa kwenye machozi.
Ndio.
Kile kilichotokea kwa Mariamu kitatokea kwa mtu mmoja usiku wa leo.
Yes. Kikatokee kwako.
Kitatokea kwa mtu mmoja ambaye Krismasi anatamani badiliko.
Yes. Ndio.
Anatamani Mungu atume malaika, mjumbe.
Ndio.
Jumbe.
Ndio.
Sikiliza rafiki yangu, Mariamu alishapita msimu wake.
Amin.
Ni msimu wetu sisi kudumiwa na Mungu.
Ndio.
Akasema naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni akasema, salamu hii ni ya namna gani?
Akafadhaika. Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na sisi tunapokea neema kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Tunapokea neema kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Hapo ulipo nyumbani, natamka kwa jina la Yesu, pokea neema ya Mungu.
Yes, kabisa.
Amen.
Ile neema ambayo malaika alishuka Gabriel akaileta kwa Mariamu.
Ndio.
Leo Mariamu hayupo. Leo kuna mtu kule Njoro, leo kuna mtu kule Soweto, leo kuna mtu kule Arusha, Tanga, popote anapotusikia Rombo, tunasema malaika Gabrieli atashushwa na habari njema na utapata neema.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Inawezekana kuna kitu umekuwa unakisubiri kwa muda mrefu.
Ndio.
Wewe umekaa kwenye hicho kitanda kwa muda mrefu unasubiri ni lini Mungu atanikumbuka.
Ndio.
Umepita kwenye madeni kwa muda mrefu unasubiri ni lini nitatoka kwenye roho ya madeni.
Ndio. Ndio. Yes.
Unashambuliwa na mapepo, nguvu za giza.
Ndio. Ndio.
Niko hapa kukuambia wewe umepata neema mbele za Mungu.
Yes. Umepata neema mbele za Mungu.
Hata kuona Christmas hii, hata kukumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, kile kilichotokea kwa Mariamu, ninatamka kama nabii wa Bwana, kitatokea kwako usiku wa leo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Kikatokee kwa jina la Yesu.
Kitatokea kwako usiku wa leo. Usiku wa leo kuna malaika wameachiliwa kwenye dunia.
Kabisa.
Maana Mungu anajua kwamba tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
Yes.
Tunakumbuka Mungu alipoiacha enzi akashuka duniani. Kwa sababu dunia inafurahia, dunia inasherekea.
Akashuka. Ndio. Ndio.
Haisherekei kwa sababu inakula chakula, haisherekei kwa sababu inavaa nguo mpya, lakini tunasherekea ndani ya mioyo yetu.
Ndio. Ndio. Tunasherehekea ndani ya mioyo.
Tunasherekea ile nuru ambayo ilikuja ikaondoa giza. Hiyo nuru inapokuja, inakuja kuondoa mateso na inakuja kutupa neema kutoka kwa Mungu.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Akamwambia sasa, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Ndio. Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake.
Hey, na jina lake utamuita Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21, anasema nao bikira atamzaa mwana atamuita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Ndio. Na dhambi zao.
Yaani maana ya jina Yesu ni atawaokoa watu na dhambi zao.
Atawaokoa watu na dhambi zao.
Lakini kwenye Isaya anasema ataitwa jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja na sisi.
Emmanueli pamoja nasi.
Yaani Mungu aliacha enzi, akaacha mbingu, akaja kukaa ndani ya wanadamu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 20 anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Ndio. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Sisi tunakufa alafu Kristo Yesu anaishi ndani yetu.
Ndio. Ana.
Si mnanielewa ninachokizungumza hapa wapendwa katika Bwana?
Ndio. Yes.
Unanielewa vizuri kabisa.
Amen.
Kwa akasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Atamiliki nyumba ya Yakobo.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje jambo hili maana simjui mume?
Ndio.
Hajawahi kusikia mtu amepewa mimba.
Hajawahi kusikia.
Si unanielewa? Ni kama sasa unavyojiuliza, hivi mimi nitalipaje ya madeni wakati sina mahali pa kutoa hela?
Ehe.
Amen.
Hivi mimi nitaponaje wakati hata tu hela ya dawa imenishinda?
Ni kweli.
Hivi mimi nitapelekaje watoto shule Januari wakati mambo yenyewe yameshakuwa hivi? Nitalipaje ada wakati sina mtu wa kunisaidia?
Ndio. Ndio.
Nitaendaje shule wakati sina mfadhili? Kuna mtu anataka kwenda form 1 chuo, sina mfadhili.
Sina mfadhili.
Sina hela kwenda hospitali, nitaponaje ugonjwa?
Yes. Ndio.
Sisi unaona maswali ambayo Mariamu alikuwa nayo, na ni maswali ambayo kuna watu wanayo kwenye Christmas hii.
Wanayo. Wanayo, wanayo.
Haya maswali nataka umwambie Mungu, na nataka Mungu akujibu kitu usiku wa leo.
Ndio. Yes. Akujibu.
Akasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Malaika akajibu, Roho Mtakatifu. Yes. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Rapa sikayanda repo sikayanda.
Yes.
Kuna watu watafunikwa na nguvu za Mungu usiku wa leo.
Yes.
Kuna watu watafunikwa na nguvu za Mungu usiku wa leo kama kivuli.
Ndio. Yes.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Yes. Kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Hey, umeona hicho kitu?
Ndio, ndio.
Amen.
Utakachokizaa kitakuwa ni kitakatifu, hakitakuwa na mawaa, kwa sababu akijapitia kwenye mbegu ya mtu, hakina mbegu ya mwanaume.
Yes. Hakitakuwa na mawaa. Hakijapitia kwenye mbegu ya mtu kabisa.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Akasema tena, tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake.
Naye amechukua mimba katika uzee wake.
Yaani maana yake kuna muujiza Mungu pia amemtendea katika uzee.
Ndio.
Na mwezi wa sita wake naye aliitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno, ndio ile sasa, hakuna nini lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ah, haleluya.
Amen.
Amen.
Jamani, usiku wa leo tumekuja kusema unapoisherehekea Christmas hii iwe ndio Slogan yako.
Ndio. Kabisa.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna neno Ndio.
Na leo tumekuja kuambia inuka wewe shujaa.
Inuka wewe shujaa.
Kwa sababu Yesu Kristo amekuja na nguvu ya kusababisha kwamba chochote kitawezekana kwa.
Yes. Yes, kabisa. Kabisa.
Amen.
Akasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema.
Na iwe.
Kisha malaika akaondoka akaenda, kwa sababu alipokea.
Yes, alipokea.
Na sisi tunakwambia pokea neno tunalokuambia kinabii, kwamba ugonjwa lazima ukuachie, hayo maumivu lazima yakuachie, hayo madeni lazima yakuachie, hiyo pombe lazima ikuachie, huo uzinzi lazima ukuachie, hayo madawa ya kulevya lazima yakuachie, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Pokea. Kabisa. Uondoke. Kabisa. Kabisa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Sema kama Mariamu alivyosema kwamba mimi ni mjakazi wako tu Mungu, na iwe kwangu kama ulivyosema, na utauona utukufu wa Mungu.
Mimi ni mjakazi tu. Kweli. Kabisa. Kabisa.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda mpaka nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti.
Akaingia. Ndio.
Wow. Ikawa Elizabeti aliposikia kule ile kuamkia kwa Mariamu, katoto kachanga kakaruka ndani ya tumbo lake.
Katoto kachanga. Yes.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Yaani pale pale Mariamu alivyoonyesha uso wake kwa Elizabeti, Elizabeti akapokea power, akapokea Roho.
Pale pale. Ndio. Amen. Amen.
Na wewe unapoikumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako.
Ndio. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako.
Mariamu akasemaje sasa?
Ndio.
Limenionekanaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Kwa manake huyu Elizabeth alikuwa nabii, alishaona kwenye ulimwengu wa roho nini ambacho Mariamu amekibeba, kwamba amembeba Bwana wake.
Yes. Yes. Ndio. Amekibeba. Yes.
Akasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, katoto kachanga kakaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Ndio.
Akasema naye ana heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa yaliyotabiriwa na Bwana.
Aliyesadiki yatatimizwa yaliyotabiriwa na Bwana.
Unaona kilichotokea hapa? Kwa hiyo Christmas ni wakati wa wewe kuunganisha maisha yako na Yesu.
Kabisa, kabisa.
Ni wakati wa wewe kumtwika fadhaa zako zote. Ni wakati wa wewe kukumbuka kile alichokuja kukifanya duniani kwa ajili yako.
Yes. Kabisa.
Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya wanyama. Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya miti na majani.
Ni kweli.
Alisema bali wote waliompokea, Yohana 1:21, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Waliompokea. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu walioliamini jina lake.
Ndio wale walioamini jina lake. Kila aliyempokea Yesu amepewa uwezo, amepewa mamlaka.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu hii, tunapoikumbuka kumbukumbu ya Yesu, lazima tukumbuke kile alichokuja kukifanya.
Ndio. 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 Yes. Alichokuja ukifanya.
Tukumbuke msalaba.
Ndio. Ndio.
Tukasema tena kwenye Ufunuo hiyo 5:9 tulisema mwanzo, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake.
Mwana-kondoo wa Mungu. Yes. Ndio.
Kwa hiyo damu ya Yesu haikuambatana na damu ya mwanaume, ili ije kuweza kukununua wewe, ili uweze kuyaponya magonjwa yako.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Ingekuwa imeambatana na damu ya Maro, damu ya Shirima, damu ya Mushi. Hey, unajua tena kina Mushi.
Ndio.
Ingekuwa na damu na damu ya nani? Ya mali ya Kibosho. Ingekuwa na elementi vya pombe pombe huko ndani.
Ni kweli.
Jamani, kwa sababu sisi ni wanadamu.
Kabisa.
Tumezaliwa kwenye asili ya dhambi. Sasa ili kuivunja ile asili ya dhambi, lazima kitu ambacho hakina asili ya dhambi kije kipambane na asili ya dhambi.
Yes. Ndio. Hakina asili ya dhambi. Kabisa.
Ndio maana ukiangalia Warumi 8:1 anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya roho uzima imewaweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hakuna hukumu ya dhambi. Ndio. Sheria ya roho ya uzima. Yes.
Kwa Yesu Kristo alikuja kama mwanakondoo.
Ndio.
Sio hizo kondoo mlizonunua Mamsera, sio hizo kondoo mnaweza kununua kwa Tarakea, mlizonunua njia panda za kwenda kumwenzi bibi. Hizo ni sanamu. Hiyo ni chukizo.
Ndio.
Yesu anapozitazama hizo kondoo moyo wake unaumia.
Unaumia.
Yaani umetoka Dar, umetoka Mwanza, umetoka Mbeya, umebebana na watoto wako, halafu unakuja unanunua kondoo 120,000, unamchinja, halafu unamwambia bibi, nimekuja kusalimia.
Yes. Yes.
Hii damu ikanene, hii damu ikaongee, hii kondoo kama anavyochinjwa ndivyo na maisha yangu atakavyoenda.
Ndio.
Never.
Haifai.
Kuna kondoo mmoja tu ambaye damu yake haikuchanganyika na damu ya mwanadamu, haikuchanganyika na damu ya Mkibosho, haikuchanganyika na damu ya Machame, haikuchanganyika na damu ya mzungu wala ya Mchina.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ni damu ya Mungu, na Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninarudia tena, Yesu Kristo ni Mungu.
Ni Mungu.
Naomba nirudie mara ya tatu.
Yes.
Yesu Kristo ni Mungu.
Ni Mungu.
Tumesema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mm. Mm.
Biblia sio ya uongo.
Ndio.
Tunaamini neno la Mungu kwamba ni amina na kweli.
Kabisa.
Yesu ni Mungu, aliacha tu enzi akaja akavaa mwili.
Akavaa mwili.
Mariamu akatumika kama kibebeo cha kumbeba atoke kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa. Mhm.
Ndio maana ikutumika mbegu ya Yusufu.
Yes.
Na nampenda sana Yusufu.
Mm.
Maana Yusufu ni kama vile anataka kumwacha, unajua eh?
Ndio.
Akasema huyu mtu usikute, usikute. Lakini malaika alivyo mwaminifu akamtokea, akamwambia Yusufu, kijana, usimwache Mariamu.
Malaika. Mhm. Ndio. Kabisa.
Unajua ni kitu hivi hivi ingekuwa ungefanyaje?
Kabisa.
Mm.
Unamchumba kabisa hivi ushamlipia na mahari.
Mm.
Alafu naambia eti Devi usimwache maana hiyo mimba ni ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Hivi ungeweza kuvumilia wewe?
Ni ngumu.
Hivi unaelewa maana hicho kitu?
Naam.
Alafu Yusufu aliambiwa asimguse mpaka ajifungue huyo mtoto.
Kasimguse. Kabisa.
Kwa kipindi chote Yusufu anatembea naye maskini, anaenda naye kuhesabiwa, anamshika mkono huko. Oh, hakuna kugusa.
Mhm.
Na ndio maana naambia vijana, kijana atakaye kupenda wewe na maono yako hata kuchezea.
Ndio. Mm. Hata kuchezea.
Hii tabia Yusufu alikuwa nayo.
Kabisa.
Haleluya. Kina Mariamu anatafuta kina Yusufu ambao watawapenda na madhaifu yao.
Amen. Mm. Kabisa.
Watawapenda na ujauzito, yani simaanishi ujauzito wa mtoto, yani ujauzito sasa maono, labda vitu alivyonavyo, kwamba hata kuwa tayari kukuacha kwa sababu ya vitu vidogo vidogo.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hata kuwa tayari kuexpose madhaifu yako mbele za watu.
Mhm.
Atayalinda kama Yusufu alivyolinda, atayaficha kama Yusufu alivyoficha.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuwapate wapi kina Yusufu wa leo jamani?
Amen.
Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo Yesu Kristo akazaliwa.
Mhm. Mhm. Akazaliwa.
Na alivyozaliwa tukaambia sasa wale waliokuwa katika giza, wale mlio kwenye ulevi, mpaka sasa hivi mko bado watusikiliza, umeshusha sani ya tatu hiyo.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Wale waliokuwa kwenye madanguro ya kujiuza, wale ambao wamekaa hospitalini wameteseka, hawana msaada, wale waliopitia kwenye madeni, kisha wenyewe unawaza ni Krismasi, lakini kausha damu inakuhusu, haijalishi ni sikukuu.
Mhm. Ndio. Kabisa. Mm. Ndio.
Umeacha kununua hata nyama ili upeleke rejesho la kausha damu,
Ndio.
Mm.
maana imekuwa ni utumwa sasa, sio tena madeni.
Yes.
Nuru imetuangazia.
Yes.
Nuru imetuangazia.
Kabisa.
Mungu ameacha enzi, ameshuka, amevaa mwili ili akae ndani yetu, aishi ndani yetu.
Ameshuka mfalme. Akae ndani yetu. Aishi ndani yetu.
Ukisoma Galatia 2:20 inasema nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Kabisa. Ni hai.
Sio mimi naishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Mm. Kabisa.
Yaani Yesu aliacha enzi na mbingu, akaja duniani ili aishi kwetu, uzima wake ukae ndani yetu.
Mhm. Mhm. Akaja duniani. Aishi.
Ndio maana anasema wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu.
Amen. Waliomwamini aliwapa uwezo.
Akasema Mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao, tena tuwe nao nini jamani?
Mhm. Tuwe na uzima tele. Tele.
Tele.
Sio tuwe na nguo. Maana kuna watu Krismasi wanahesabu nguo.
Mm. Kabisa.
Sio tupange pombe mezani.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Amen.
Wakati unakunywa pombe jua uko kinyume na kitu kinachoitwa Christmas.
Mm. Yes.
Sio ili uende ukadange.
Mm.
Sio ili uende ukadhulumu watu.
Mm.
Sio ili uende ukatukane matusi kisha uamke uvuruge kila kitu.
Mm.
Ni uzima.
Ni uzima.
Ameleta uzima.
Ameleta uzima.
Amen.
Ameleta pumziko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Christmas hiyo jamani. Piga makofi hapo ulipo basi.
Amen.
Shangilia, shangilia. Kwa hiyo my dear, hata kama hujapata hiyo pilau kama wenzako, una nyama, sijui una nguo mpya, sijui hujaweza kwenda hata wapi, wewe uzima unakufikia hapo ulipo.
Yes. Mm. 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 Mm.
Sio swala la nguo, ni swala la uzima.
Amen. Mm.
Hivi vingine tunavitengenezea tu, kuvijazia tu, lakini sio main.
Kabisa. Ndio.
Na main lazima upate muda wa kumwabudu Bwana.
Mm. Kabisa.
Lazima upate muda wa kumshukuru Bwana. Kwa hata leo kabla hujalala usiku, piga magoti kwenye kitanda chako.
Kabisa.
Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi niliyekuwa katika giza, nuru imeniangazia. Nuru imeangazia watoto wangu, nuru imeangazia familia yangu, nuru imeangazia jamii yangu, nuru imeniangazia.
Amen. Mm. Yes. Mm.
Taja vile vitu ambavyo unatamani viwe na nuru.
Kabisa.
Kwa sababu sio swala la kusema tu leo ni Christmas.
Ndio.
Christmas sio pesa.
Ndio.
Christmas ni imani ndani ya Kristo.
Ni imani ndani ya Kristo.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Hata imekuwa akiwa ndani ya Kristo. Yes.
Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Mm. Mapya.
Alizaliwa kwa ajili ya mateso yako.
Kabisa.
Alizaliwa kwa ajili ya madeni yako.
Kabisa.
Amen.
Alizaliwa kwa sababu ya maumivu yako.
Yes, kabisa.
Amen.
Usiruhusu maumivu yaendelee wakati Yesu Kristo amezaliwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Anasema tazama nasimama nabisha mlangoni.
Yes.
Kila mwenye kiu na aje anywe maji.
Mm.
Akasema kila mwenye njaa atashibishwa.
Kila mwenye njaa atashibishwa.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawa watashibishwa.
Ndio. Yes.
Hii sio njaa ya pilau, hii sio njaa ya soda, hii sio njaa ya pombe.
Mm. Ndio. Ndio.
Hii ni njaa ya neno, hii ni njaa ya Injili, hii ni njaa ya uzima.
Njaa ya neno. Njaa ya Injili. Njaa ya uzima.
Yoyote mwenye njaa Bwana anamshibisha.
Ndio. Bwana anamshibisha.
Nimesema hivi, Tunaposherehekea Krismasi, kuna malaika wanaachiliwa mbinguni, wameshuka sasa hivi duniani.
Ndio. Kabisa.
Hawa malaika wajaja na nguo, hawa malaika wajaja na chakula, nielewe vizuri.
Kabisa. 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 Ndio.
Amen.
Hawa malaika wajaja, wamekuja na uzima ambao Yesu Kristo aliuleta.
Aliuleta.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wamekuja na uponyaji, uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, uponyaji wa akili.
Uponyaji. Uponyaji wa roho.
Ndicho alichokibeba.
Uponyaji wa akili. Kabisa.
Wamekuja na uzima.
Ndio.
Kwa hiyo lazima Krismasi hii upokee huo uzima.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiache kutuma meseji yako kwa 0743 83 60 74.
0743 83 60 74. Ndio.
Nitarudia, kama unahitaji maombi, unahitaji chochote usaidiwe, 0743 83 60 74.
Ndio. 0743 83 60 74.
Na wakati tunaendelea kufundishana hapa, usisahau kesho ni siku ya Christmas, tarehe 25 ni ibada.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Rafiki yangu, ukikaa jikoni ukapika pilau ukaacha kwenda ibadani, umeabudu pilau.
Umeabudu pilau.
Pilau ndio Yesu wako.
Yes.
Au ni uongo Devi?
Amen.
Ukiacha kwenda ibadani ukasema naenda kumuona bibi, sisemi usiende kumuona, lakini kamuone baada ya ibada. Ukisema kesho mimi naenda tu kwa bibi, maana yake umemfanya bibi kuwa Kristo wako.
Ni kweli.
Si mnaniona nachokizungumza?
Ni kweli, ni kweli.
Amina.
Kwa sababu swala la kukumbuka kumbukumbu ya Yesu ni kwenda na kumwabudu, ni kwenda na kutoa sadaka, ni kwenda na kumshukuru.
Ni kweli.
Au mnasemaje nyewe watu?
Ni kweli. Yes.
Amen.
Maana kuna watu sasa hivi ndio wameshajipanga asubuhi wanaamkia kijijini, lakini hawaendi ibadani.
Yes.
Sasa huu ni upagani, na hii ndio kitu shetani anakileta, anaiondoa ile Christmas na kuifanya kuwa kama sherehe ya holiday.
Kabisa.
This is not a holiday.
Kabisa. Yes.
Tafadhali msituharibie siku. Hii sio holiday, hii sio mapumziko.
Kabisa. Kabisa.
Hii ni kumbukumbu ya mfalme wa amani.
Yes.
Wale waliokuwa katika giza, nuru imewaangazia.
Nuru imewaangazia
Na ninasema lazima Mungu afungue ufahamu wako uelewe hichi kitu.
katika jina la Yesu.
Maana naongea na watu ambao wanaelewa.
Amen.
Elewa nafasi ya Yesu ndani ya maisha yako.
Amen.
Elewa nafasi ya Yesu ndani ya moyo wako.
Amen.
Elewa Mungu alivyokulinda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi.
Amen.
Amekulinda na ajali ngapi?
Amen.
Hatari ngapi?
Amen.
Balaa ngapi?
Amen.
Kesho hakikisha unaenda ibadani.
Ndio.
Nenda kamshangilie.
Kabisa.
Nenda kamshukuru kwa kukupa kuona tena kumbukumbu nyingine.
Ndio.
Nenda kazaliwe kwa upya.
Ndio.
Vile vitu vilivyokufa vizaliwe, vilivyozikwa vifufuke, vilivyopotea virejeshwe.
Kabisa.
Ndio maana ya ibada ya kesho.
Kabisa. Ndio.
Nataka unielewe.
Amen.
Sasa hivi Yesu azaliwi, bali anazaliwa ndani ya mioyo, ndani ya maisha.
Anazaliwa ndani ya mioyo. Yes.
Anazalisha vile vitu ambavyo vimepotea. Kwa hiyo tutakuwa na ibada nzuri kabisa kanisa la Champions of God Assembly kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7, na kanisa letu liko pale Motown Kaush mkabala na ofisi za Rel.
Ndio. Kabisa. Mpaka saa 7. Yes. Kabisa.
Na karibu sana, utafurahi kukuona kwenye ibada yetu hiyo nzuri na ya baraka kabisa.
Amen. Amen.
Lakini tumesema kila siku tuna maombi na maombezi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni bure kabisa, one on one.
Ndio.
Ukipiga tu simu yako kwa namba hizo utakuja kupatiwa maombi na Mungu anafungua watu kwa viwango vya ajabu.
Ndio. Kabisa.
Lakini zaidi ya yote tuna mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka.
Ndio.
Mkesha wa ushindi mkuu. Huo mkesha utavuka na vitu vyako vyote.
Ndio. Yes.
Na hakika utaona utukufu wa Mungu kwa namna ya ajabu.
Kabisa.
Huo mkesha ni tarehe 31 kuanzia saa 3 mpaka asubuhi.
Ndio.
Kuomba, kusifu, kufurahi. Kwa hiyo jiandae pia katika mkesha huo mkubwa kanisa la Champions of God Assembly.
Amen. Amen.
Sasa kabla hatujaanza maombi kwa muda wetu mfupi uliobakia, natamani kwanza, kwa sababu najua leo ni siku ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Nasikia ndani yangu kuna watu wanatamani Yesu azaliwe ndani yao. Unajua Yesu, usiseme tu unamwamini Yesu au unasherehekea alafu kitu chenyewe kiko ndani yako.
Kabisa, kabisa. Ndio. Ndio, ni kweli.
Ni kama unapoteza muda.
Ni kweli.
Tuseme ukweli.
Ni kweli.
Unasema nasherehekea Christmas lakini Yesu hayupo ndani yako.
Ndio. Hayupo ndani yako.
Mimi sioni kama kuna haja.
Haina haja.
Amen.
Kwa hiyo ninatamani Christmas hii basi.
Ndio.
Kwa wewe ambao unanisikiliza au unasikia neno hili la kwako.
Ndio.
Najua sio kila mtu anaweza kaelewa.
Ndio. Ndio.
Wengine wamezoea Injili. Wanaona kama tujue kutafuta hela huko kwenye redio kutafuta nini. Lakini kiukweli hili ni neno la Mungu tunawaletea. Na ndio maana hata siku ukifika mbinguni maneno haya ndio yatakao kuhukumu siku ya mwisho.
Kabisa. Yes.
Kwamba ulisikia hata nyumbani kwako ukiwa umelala habari njema.
Ndio.
Kwa hiyo natamani wale ambao wanatamani kuyaunganisha maisha yao na Yesu, kwamba Christmas hii wao waandike historia kwamba sijasherehekea tu kwa kuvaa, sijasherehekea tu kwa kula, ila nimempa maisha yangu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kristo amezaliwa ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo ninataka nifanye haya maombi ya sala ya toba.
Amezaliwa ndani ya maisha. Ndio.
Na kama utaomba sala hii na utaokoka kwa kumaanisha, usiache kutuma meseji yako kwamba leo nimeokoka ya 0743836074.
Ndio. Yes. Ndio.
Nitarudia 0743836074 kwamba nimeokoka, ili tukuombee na tukutie moyo na tukusaidie jinsi ya kuweza kusimama katika wokovu.
Yes. Kabisa.
Hebu andika historia mpya Christmas ya leo.
Ndio.
Hebu toka kwenye huo ulevi, toka kwenye hiyo haya madawa kulevya, Kwenye hiyo hali ya dhambi na unasikia kabisa kwamba haya maisha sio ya kwako, unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Natamani usiku huu ambao dunia nzima imesimama ikisema amezaliwa, nataka azaliwe ndani yako.
Yes. Yes. Yes, kabisa.
Nataka azaliwe ndani yako hapo ulipo.
Kabisa.
Kuokoka sio kubadilisha dini.
Kabisa.
Kuokoka ni kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes, kabisa.
Na hili ndio neno ambalo utakuwa umelifanya kuwa, na ndio furaha mbinguni kwamba Yesu amezaliwa.
Ndio.
Kuna watu wamezaliwa kwenye redio ya Voice FM.
Mhm. Kabisa.
Kuna maelfu ya watu wamempokea huyu Yesu.
Ndio.
Ndio ambacho mbingu zitashangilia usiku wa leo.
Ndio.
Mnasemaje? Kwa hiyo
Amen.
Kabisa.
tunataka tumzalie Mungu matunda hapa.
Kabisa.
Tunataka Yesu awe proud hapa kwamba amezaa.
Ndio.
Wale waliokuwa katika giza, nuru imewangazia.
Amezaa. Nuru imewangazia.
Shika tu moyo wako, sema maneno ya nyuma yangu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako,
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa neema yako.
asante kwa pendo lako, asante kwa kunipa neema ya kuiona tarehe 24 ya mwezi wa 12.
Asante kwa pendo lako. Asante kwa kunipa neema ya kuiona tarehe 24 ya mwezi wa 12.
Asante kwa kunipa neema ya kusherekea, ya kukumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwako hapa duniani.
Asante kwa kunipa neema ya kusherehekea, ya kukumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwako hapa duniani.
Ninaomba leo, najua mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo.
Ninaomba leo, najua mimi ni mdhambi, nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo.
Naomba ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka, nimemkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo nimeokoka, nimemkataa shetani na kazi zake zote.
Kama mwana mpotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani kwa baba yangu kuna chakula cha kutosha.
Kama mwana mpotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani mwa baba yangu kuna chakula cha kutosha.
Mimi ninasimama, ninakataa, si mtoto wa shetani.
Mimi nasimama, ninakataa, sio mtoto wa shetani.
Nimempokea Yesu, nimezaliwa na Yesu, nimezaliwa na mbegu ya Mungu.
Nimempokea Yesu, nimezaliwa na Yesu, nimezaliwa na mbegu ya Mungu.
Kuanzia sasa maisha yangu yamebadilika.
Kuanzia sasa maisha yangu yamebadilika.
Nitaishi maisha matakatifu, nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu, na nitakuwa kile ambacho Mungu alitaka niwe kwenye kizazi changu.
Nitaishi maisha matakatifu, nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu, nitakuwa kila ambacho Mungu amekuwa. Yes.
Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa watoto wako ambao tarehe ya leo wameamua kukupa maisha. Sio tu kusherehekea kwa kula na kunywa, lakini kukuingiza ndani ya mioyo yao. Najua kuna watu ambao neno hili limewachoma na limewaingia. Na ulitaka siku hii ya tarehe 24 leo, Christmas ya leo, iwe historia kwamba umezaliwa ndani ya mtu fulani, umezaliwa ndani ya kijana fulani, umezaliwa ndani ya mama fulani na baba fulani. Nami nakushukuru kunitumia kama mtumishi wako kwenye madhabahu, kulileta neno lako na kuliingiza ndani ya huyo mtu. Roho Mtakatifu, naomba wote walioomba sala hii kwa kumaanisha kutoka ndani ya mioyo yao, tunajua wewe ndio una nguvu na uweza wa kuwasimamisha katika wokovu na wakaweza kuishi maisha matakatifu. Ninaomba ukawafungue, naomba ukawasaidie, naomba ukawasimamishe, ukawachunge kwa fimbo yako, ukawapeleka kwenye majani mabichi, wasirudi nyuma, wasizuiliwe tena, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Amen.
Amen.
Asante sana. Sasa tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya wale wote ambao wanatamani Mungu azae vitu vipya ndani yao.
Yes. Ndio. Yes.
Jamani, hebu kuwa na serious. Inawezekana kuna ugonjwa unaopitia, inawezekana kuna changamoto unaipitia.
Kabisa. Kabisa.
Mtumishi wa Mungu, natamani uombe kwa kumaanisha sana, na tutaomba na Roho Mtakatifu atashuka hapo ulipo, utasikia nguvu ya ajabu.
Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Kikubwa unganisha imani yako na sisi hapo ulipo.
Ndio. Ndio.
Tutaomba na Mungu atashusha kitu.
Ndio.
Omba kwa ajili ya wote wanaougua magonjwa mbalimbali, wanaoteswa na vifungo mbalimbali, kwamba Yesu Kristo azaliwe ndani ya vitu vyao.
Yes. Yes. Wewe msikilizaji, mahali popote unapotusikiliza, ikiwa mahali popote unaumwa kwenye mwili wako, utaweka mkono wako tunapoenda kuomba, na Mungu atakugusa.
Thank you Jesus. Manda ramasika yanda rabose ketere mosika yanda. Ripasa katara masika yendere baseketere mokurumo.
Mkono wa Mungu sio mfupi, utakugusa mahali popote hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neema ambayo Mungu umetupa kwa ajili ya kuzungumza na watoto wako.
Inda ramasika indoroboza katara masika yenda. Inda ramasika tara mama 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 mama.
Asante Mungu kwa kibali hiki ambacho Mungu umekiachilia kwenye redio hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa kila msikilizaji.
Reposika indaramaseke mosaka yandara mama mama mama.
Wengine wapo ni wagonjwa, wengine hawajiwezi, wengine wamelala kwenye hicho kitanda, wengine Mungu ametumia pesa zao kwenda mahospitali.
Indaramasiko toroboseke yendere basaka taramasika indorobosika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalituma neno lako, maana umesema katika neno lako ya kwamba unalituma neno lako linatuponya na kututoa katika maangamizo.
Repasaka taramasika yandaramaseke mosokoto. Indaramasika yandaraboseke mosakata.
Kila lolote ambaye Mungu aliyo kwenye roho ya mauti, aliyefungwa na roho ya mauti, aliyefungwa na roho ya magonjwa, aliyefungwa na roho ya ukichaa, aliyefungwa na roho yoyote ya uharibifu kwenye maisha yake, tunaachilia nguvu ya Mungu, tunaachilia nguvu ya Mungu ikamponye huyo baba, ikamponye huyo mama, ikamponye huyo binti, ikamponye huyo kaka aliyelala kitandani, aliyekaa kitandani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaituma nguvu ya Mungu kuanzia sasa, tunaiachilia nguvu ya Mungu kuanzia sasa, tunaiachilia nguvu ya Mungu kuanzia sasa kwenye huo mwili, kila udhaifu ulioko ndani ya mwili wake, kila udhaifu ulioko ndani ya moyo wake, kila udhaifu ulioko ndani ya roho yake, tunaiachilia nguvu ya Mungu, tunaiachilia nguvu ya Mungu.
Yes, yes, yes. Yes, in the mighty name of Jesus, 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 we bind every power from the kingdom of darkness. Kataramasika yanda rabababababa. Pona, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Yes, yes, popote ulipo. Yes, yes. Ripo sakataramasika yanda rabababababa. Remasika indaramasika yandaraboso kotorobo. Indaramasika tarababababababa.
Inuka sasa wewe uliyelala kitandani, inuka sasa wewe uliyelala kitandani, ambaye haujiwezi, Ambaye haujiwezi, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa damu ya Yesu, inuka kwa jina la Yesu.
Inuka, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, Inuka kwa jina la Yesu. Inuka. Yesu azaliwe ndani yako. Yesu azaliwe kwenye afya yako.
Inuka wewe mama, inuka wewe binti, inuka wewe kaka, inuka wewe baba.
Yesu azaliwe kwenye biashara yako. Yesu azaliwe. Yes, yes, yes.
Yesu azaliwe upya ndani yako, Yesu azaliwe upya ndani yako, Yesu azaliwe upya ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Uponyaji uzaliwe. Uponyaji uzaliwe. Uponyaji uzaliwe.
Tunaachilia nguvu ya Mungu kwenye moyo wako, moyo uliovimba, moyo uliopanuka, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Repasika indaramasika yandarababa. Repasaka yandaramazaka. Moyo wenye maumivu, moyo wenye uchungu, moyo uliobeba maumivu ya moyo, maumivu ya moyo, maumivu ya moyo, magonjwa, madeni, madeni.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Kila maumivu kwenye uti wa mgongo, kila maumivu kwenye uti wa mgongo, kila maumivu, ewe baba, kila maumivu kwenye uti wa mgongo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Repasika indaramasika yandarabasakata. Orabasakata ramasika indoroboseke.
Malaika Mungu akuguse, malaika Mungu akuguse, malaika Mungu akuguse kwenye uti wa mgongo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Riposakata ramasaka yanda. Remasika indoroboseke teremasakata. Rimasika indorobosakata ramamamamama.
Ewe mama, hilo tumbo Mungu aliguse, ewe mama, hilo tumbo aliguse, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Remaseke teremasakata ramasika yanda rabababa. Yes, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, endelea kuomba, usinyamaze.
Asante.
Kuna watu Mungu anawafungua. Ukisikia kufunguliwa, funguka, tembea, simama kwenye kitanda, piga hatua, sema asante Yesu kwa kuzaa kitu kipya ndani yangu, kwa kuzaliwa.
Repakatus, Remakatushata, Lepaka, Remadosh, Rekatabas, Rimakatosha, Ramakatos, Rimakatos, Rimasa, Rekatos, Rekataba, Remashakato, Rimakatos, Rakataba, Remasato.
Sikiliza, Biblia inasema kwamba imani bila matendo imekufa. Sisi tumeomba, lakini wewe simama kwa imani. Anza kufanya kile kitu ambacho ulikuwa ukifanya. Naona kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anasikia kichefuchefu, anatapika, anaanza kutapika. Sikiliza, hivyo ni vyakula vya kipepo ambavyo adui alikulisha. Unatapika, tapika, unatapika kila kitu ulicholishwa kibaya, kiovu. Nasikia kuna mtu anasikia mikono yake ni kama inawaka moto. Ni kwa sababu kuna roho za chuma ulete ambazo ziliachiliwa kwenye mikono yako.
Yes, Riko Shakata, ndio, Rikapalandos.
Nasi tunasema Christmas ya leo, wakati Yesu anazaliwa, achilia hiyo mikono ifanye kazi, achilia mikono ifanye biashara.
Yes, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunataka tukaombe kwa ajili ya watu wanahitaji amani.
Yes, ndio, Rakatos.
Kuna watu wanapita kwenye vipindi vya kukosa amani.
Yes.
Inawezekana kuna vitu vinakukosesha tu amani ya moyo. Inawezekana ni swala la ndoa, mahusiano, labda ni madeni, ni vitu mbalimbali ambavyo vinakunyima amani.
Yes, ndio, ndio, ndio. Yes, Rama.
Tumeambiwa kwamba huyo ataitwa mfalme wa amani.
Yes, ndio, mfalme wa amani.
Ataitwa mfalme wa amani. Mtumishi wa Bwana, natamani uombe kwa ajili ya amani, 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 amani.
Yes, Karamakatos, Rikapalagadoshe, Remando Shakata, Rikata.
Repasika indaramasika yende rebashika tu moyo wako wakati tunaendelea kuomba.
Yes, ndio, Remakatosikapa, Rikata, Ramadosia.
Sema mfalme wa amani ingia, mfalme wa amani ingia, mfalme wa amani ingia, mfalme wa amani ingia.
Mfalme wa amani, ingia kwenye mioyo yao, mioyo isiyokuwa na furaha, mioyo isiyokuwa na amani.
Reposika indaramasika yende.
Wengine hawana amani kwenye ndoa, wengine hawana amani kwenye biashara, wengine hawana amani kwenye kazi, kwenye biashara zao.
Riposeke teremasa katara mama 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 mama. Indaramasika yandaraboseke teremosokotoromosa.
Mfalme wa amani, ingia katika mioyo yao, rejesha amani kwenye mioyo yao, rejesha furaha kwenye mioyo yao, mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyoinamishwa.
Ikasika indaramaseke tereboseke teremasaya.
Tunaachilia mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wao, aingie ndani ya mioyo yao, aingie ndani ya mioyo yao, aingie ndani ya mioyo yao.
Rimasika indaraba. Hiyo amani inaingia. Amani ambayo inapita akili. Amani ambayo hakuna mwanadamu atakupa. Amani ambayo ni Mungu mwenyewe anaachilia.
Chochote kilichokuondolea furaha, chochote kilichokuondolea amani kwenye moyo wako, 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 moyo uliojawa na maumivu, moyo uliojawa na maumivu, kila maumivu yaondoke, kila maumivu yaondoke kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Aya. Yes. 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 Ripo sakatara mama mama mama. Rema seketere mosokotorobo sakaya. Rimasika indaramasika yandara baba baba baba. In the mighty name of Jesus.
Yes, ndio.
Pokea amani. Sema mfalme wa amani, asante kwa kuingia ndani yangu. Unakiri kwa imani kabisa, na utasikia kitu kinakuvua.
Katika jina la Yesu. Yes, ndio.
Kuna watu wanasikia kama kuna vitu vinajivua ndani yao. Usiache kutuma message ambayo unapokea muujiza.
Karamados, Riko Shakata, Ramakatos, Rikapa.
Kuna kitu Mungu anafanya ndani yako, usiache kutuma message, maana kuna watu ambao Mungu anaachilia amani ya kutosha kabisa.
Yes, ndio.
Na tunamshukuru Bwana, muda wetu sio mrefu sana, lakini pia msiache kusikiliza vipindi hivi vya Inuka Wewe Shujaa, vinapatikana live kabisa pale YouTube channel.
Karamakados, Ripatakato, Ramados. Ndio.
Utakuta kwa njia ya video, utatuona live tukiwa hapa studioni tunafundisha vipindi vyote vya Inuka Wewe Shujaa vya Jumatano na Jumapili.
Ndio. Ndio.
Utaviona katika channel ya Prophetess Lightness.
Ndio.
Unaandika tu Prophetess Lightness, una subscribe ile channel ya YouTube na utapata vipindi vyote vinavyoendelea hapa ndani na vingine vingi, na neno la Mungu kwa ukubwa. Unatamani kukua kiroho na kumjua Mungu, usiogope, fungua, sikiliza, download na utapokea sana. Hata cha leo kipo tayari, Prophetess Lightness YouTube channel utapata. Ila usisahau tumesema tuna mkesha mkubwa sana siku ya tarehe 31, mkesha wa kuvuka mwaka, mtumishi Petro.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na naamini kabisa ule usiku utakuwa ni wa ajabu.
Utakuwa ni usiku wa ajabu sana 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 kabisa.
Tutaombea watu, tutaomba na watu mmoja mmoja, tutafungua watu mmoja mmoja.
Yes, ndio.
Kwa hiyo anza kuandaa usiku huo kwamba uje kuvuka katika kanisa la washindi, Champions of God Assembly, na utaona utukufu wa Bwana kwa viwango vya ajabu sana.
Usipange kukosa. Ndio. Yes. Kabisa.
Anza kujiarrange, anza kualika na marafiki zako, tuvuke pamoja, tuvuke pamoja.
Ndio.
Tafurahi sana kukuona kwenye usiku huo wa mwaka mpya.
Ndio. Kabisa.
Lakini pia kesho tuna ibada nzuri, kesho Jumapili.
Ya Christmas, ibada ya kuzaa vile vitu vilivyokufa.
Mm. Yes.
Kama hata umesikia maombi ukasikia unahitaji kuendeleza zaidi, njoo kanisani siku ya kesho, tutaendeleza.
Mm. Njoo kanisani. Ndio.
Tuko pale karibu kabisa maeneo ya Relini, wanapokata tiketi za treni, mkabala kabisa na ofisi za treni pale Motown Car Wash.
Mm. Ndio. Ndio.
Wale wanaotokea Njoro kule, mkipita tu mtaona kanisa letu liko pale Motown Car Wash.
Mm. Mm. Motown Kaush.
Mnaotokea Majengo ni barabara kabisa, unaliona liko barabarani pale na liko mjini, yani ukifika stendi mjini huku uhitaji kupanda bajaji, upande kupanda bodaboda, unatembea tu pale Relini utaliona kanisa letu kubwa kabisa la Champions of God Assembly.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa. Ndio. Mm. Mhm. Champion. Yes.
Siku ya kesho tutakuwa na ibada nzuri ya Christmas, na kila siku tumesema tuna maombi na maombezi ya mtu mmoja mmoja, na ni bure jamani.
Mm. Kabisa.
Hatuna chochote tunachokiuza, hatuna gharama zozote za maombi, tunaombea watu bure na wanafunguliwa kwa viwango vya ajabu.
Ndio. Wanafunguliwa.
Kila mtu anayekuja anakutana na nguvu ya Mungu ya kweli. Mungu ametupaka mafuta na tutamani neema hii ambayo Mungu ameweka ndani yetu iache kuwahudumia watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana hatuuzi pako, hatuuzi maombi, hatuuzi hizi neema, tunaziachilia bure.
Kabisa. Mm. Hatuuzi maombi. Yes.
Tumepewa bure, tunaachilia bure.
Kabisa.
Kwa hiyo njoo, hata kama una chochote, we njoo na Mungu atakuhudumia kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 10 unakuja unahudumiwa one on one na unafunguliwa, na utamwona Mungu akiyafungua sana sana maisha yako.
Kabisa. Mm. Njoo tu. Kabisa. Ndio. Mpaka saa 10. Ndio. Kabisa. Amen.
Haleluya. Lakini pia kwenye kipindi hiki, kama unatamani kutuma sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya kulipia vipindi vingine kwenye redio hii ambavyo tunafanya mahali hapa, hiyo ni sadaka tu, unajua Sadaka pia ni muhimu, bila sema watendaji wasipopelekwa, kwa sababu kufanya vipindi kama hivi sio bure, tunalipia hela nyingi sana.
Amen. Mm. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Watendaji wasipopelekwa. Ndio.
Kwa kama unatamani kujiunganisha na sadaka yako ya Christmas hii, kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki kimekugusa na unatamani wengine waendelee kusikiliza na tuendelee kuwa hapa, unaweza ukatuma tu sadaka yako kwa M-Pesa 0752 48 75 53.
Ni kweli. Mhm. Ndio. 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 Mhm. Ndio. Mhm. 0752 48 75 53.
Nitarudia tena namba zetu za M-Pesa ni 0752 48 75 53.
Ndio. 0752 48 75 53.
Inawezekana ulikuwa una sadaka unatamani kuituma kwenye madhabahu yoyote ambayo inamtumikia Mungu, au unatamani kusapoti kazi ya Mungu kwenye Krismasi hii na kusapoti Injili, kwa sababu tunapomtangaza Yesu, huyo ndio Yesu aliyezaliwa, na tunatamani Injili wafikie wengi na wengi wengi zaidi.
Ndio. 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 Mm. Kabisa.
Kwa hiyo sadaka yako itaacha alama kwenye ufalme wa Mungu na itakuwa ni ya baraka sana sana sana, na watu wengi watahudumiwa na Mungu kwa sababu ya hiyo sadaka yako, hata kama ni kidogo.
Kabisa. Mhm. Ndio. Sana, sana. Mm. Ndio. Yes.
Huwa Mungu amesema tusidharau mwanzo wa mambo madogo. Kwa hiyo unaweza ukaituma tu kwa namba hiyo ya 0752 48 75 53 na Mungu atakubariki sana sana sana.
Kabisa. 0752 48 75 53. Na Mungu atakubariki sana. Amen.
Haleluya. Karibu Devi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye masikio na asikie.
Neno hili.
Naam, shukrani sana kwa ajili ya ujumbe mzuri sana wa siku hii ya leo.
Amen.
Bila shaka tumelisikia neno zuri kabisa na
Amen.
Yeah.
ni ujumbe mzuri kabisa kuelekea kufunga mwaka huu wa 2025. Na kikubwa tuwakumbushe kwamba wiki ijayo kuna mkesha mkubwa sana wa kuvuka mwaka.
Sana sana kuvuka mwaka mkubwa sana.
Naam, lakini pia kesho tutakuwa tuna ibada siku ya Alhamisi.
Yeah, siku ya Jumapili. Ya Alhamisi.
Naam, tutakuwa
Yeah, jana Jumapili.
tuna ibada, kwa hiyo karibu sana. Tunakwambia inuka ewe shujaa. Hivi ni wewe shujaa au ewe shujaa?
Inuka wewe shujaa, wewe.
Wewe shujaa.
Hujui Kiswahili David? Au kusoma Kiswahili?
Naam. Naam, basi si tukaribishe sana na kanisa letu tumekwambia ni rahisi tu kufika. Naam, kama upo mjini hapa, kama utakuwa unahitaji kufika kwa urahisi basi fika mnara wa saa.
Sana sana sana. Hapo CRDB Benki NBC hapo maeneo.
Naam, shuka ile barabara, ifuate ile mpaka utaiona Kaosh, Motown.
Basi. Imeandikwa Motown Car Wash.
Ukifika pale uliza kanisa ambalo linapatikana maeneo haya ni wapi, watakuelekeza, ni pale pale tu.
Au kanisa la Champions au kanisa liloko Motown, mtu atakuingiza tu pale.
Naam. Naam.
Sio pale pa kupotea.
Naam. Naam, kwa hiyo karibu sana sana sana. Namba zetu unaweza ukairudia tena labda mara ya mwisho.
Yeah, namba zetu
07 43
07 43 83 60 74.
83 60 74. Ndio.
anahitaji maombi, maombezi, ushauri, chochote ambacho anakihitaji, unaweza kutupigia hizo namba na hizo simu tukahudumia kwa muda wote ule.
Asante sana.
Yeah.
Naam, asante sana. Na mimi kabla ya mwaka mpya tujaingia, ni nataka nitafute kipindi ikiwezekana siku ya Jumatatu. Kwa sababu nilikuomba kiukweli.
Yeah, mimi sina shida yoyote.
Nilikuomba. Kwa hiyo nataka niombe tu ruhusa tuje tufanye kipindi hapa kabla ya mwaka mpya.
Yeah, wala sijali kabisa.
Naam.
Yeah.
Basi asante sana, karibu tena. Bila shaka Jumapili pia tutakuwa hapa.
Kabisa kabisa, asubuhi na mapema.
Naam, asante sana.
Yeah.
Basi niwatakie usiku mwema.